No. I'm telling you very serious.
Ene Kingwendu ngwendu ngwendu lile kwingira Dar es Salaam. Tinali kuchibujo shishi shitambi nulu budumi. Budumi budumi ya nyoro.
Ladies and gentlemen, karibuni bana. This is the new show, JSTV show, moja kati ya show ambayo ni ya kibabe kabisa, show ambayo itakukutanisha na watu mbalimbali, story mbalimbali ambazo sisi tutakusogezea hapa na unaweza kuzipata. Of course, kitu kikubwa zaidi, just focus na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu utakuwa unapata series ya vipindi mbalimbali. And of course leo nipo na sijui ni comedian, sijui ni nani.
Sisi mlala hoi. Ila kwa kweli.
Kingwendu anafahamika hivyo, ni comedian ambaye mimi nimeanza kumwangalia bado niko mdogo sana, lakini mpaka leo hii anafanya vizuri sana. So stay tuned, tuko naye hapa, tupige naye stories nyingi sana. Kingwendu, karibu sana.
Yeah. Eh bwana, asante sana.
Naona bado kijana kabisa.
Niko vizuri.
Eh? Miaka mingapi?
Ila bebe nango haikuhusu.
Miaka mingapi?
Haikuhusu.
Watu wengi wanakufahamu kama Kingwendu. Jina lako kamili
Rashidi Mwishe Mzange.
limeisha.
Rashidi Mwishe Mzange. Majina hayo?
Tatu.
Kikawaida wao nataka Rashidi Mwishe Mzange.
Tuna passport lakini?
Mie tena. Kokote kule niendaje Ujerumani bila kuwa na passport 2015.
Sasa hapo kwenye Ujerumani. Tunasemaje sasa tukitaka kuambia watu ambao ni wa lugha ya Kiingereza, tunataka tuambie bana, mimi ni Kingwendu. Natokea Tanzania na ni mchekeshaji.
Okay, sasa la msingi nikwambie kitu kimoja kwamba Germany ama Ulaya yoyote ile, wasanii wa Tanzania wanakwenda Ulaya kuperform, wao hawaongei Kiingereza.
Usiniambie.
I'm telling you very serious. Hawaongei nini?
Kiingereza.
Kiingereza. Wala zile nyimbo zao hazibadilishi zikaimbwa kwa Kiingereza. Kiukweli nikwambie kitu tu. Kule Marekani ama Germany ama Faransa tunakwenda kuperform, lakini performance ni zile za Kiswahili. Ave, yes. Kiswahili kabisa.
Kiswahili English.
Kwa sababu yule anaandaa show kule kwamba namleta Kingwendu, namleta Alikiba ama namleta Diamond. Anaandaa kwa ajili ya Waswahili.
Waswahili.
Aandae kwa ajili ya wazungu.
Okay.
Umeelewa? Wazungu sijani kama wanatujua jua vizuri, lakini kama utakuwa na friend wako mzungu atakuwa anyway, utakuwa unamuelekeza bwana, umeona msanii huyu anaitwa Kingwendu. Ah, Mr. Kingwendu aina yenu? Yes, yeye ndo huyo.
Mwenyewe hajatulia tulia. Mapepe.
Lakini usitegemee kwamba ukaenda kule Ulaya basi ujipange ukaongea Kiingereza. Kiingereza ni kujiintroduce tu pale migration.
Okay.
Unaposhuka pale airport na nini, kutafuta ndugu zako ndo unajiintroduce, kujitambulisha kama mimi namtaka mtu fulani fulani. Basi ni hapo tu.
Nimemaliza.
Na pale hata ukiweza kuongea Kiingereza cha kuombea maji kidogo na nini, broken English anyway, watakuelewa ili mradi tu ujieleze. Lakini sio kwamba unaenda kule Ulaya basi utaibadilisha mapepe utaimba kwa Kiingereza. No, haipo hivyo. Mimi nitegemea itakuwa hivyo.
Okay.
Kwa mara ya kwanza kabisa kwenda zangu Ulaya, nikasema sasa niko meni alone. Sasa kule Ulaya mimi naenda kuimba kitu gani? Kwa sababu mapepe nimeimba Kiswahili. Ninaibadilishaje kwa Kiingereza mapepe?
So ulipoenda Ujerumani ukaimba kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Mapepe ukaipiga kwa Kiswahili.
Yes.
Then watu wakaenjoy.
Alafu sasa wengi walikuwa ni Waswahili. Hakuna mzungu, mzungu wa kuhesabu labda kama 5, 6, 7 wale my friend tu. Lakini kwa kweli nilitegemea nitaimba kwa Kiingereza, nikaona sasa leo kazi ninayo leo. I would like to know where have you been my friend, kazi ipo nikaona anyway. Kufika pale bwana Kingwendu, tunakuita ndani ya jukwaa ujitambulishe, watu walikusubiri kwa hamu.
Okay.
Okay, nikaona MC anaongea Kiswahili, nikaona hapa mambo mazuri.
Mambo bomba.
Basi welcome please Mr. Kingwendu, karibu sana. Nikaona kwa welcome please Mr. Kingwendu, nikaona pale sasa kama ataendelea kwa Kiingereza welcome please Mr. Kingwendu come nini na nini, nikaona hapa kazi itakuwepo. Lakini bahati nzuri alipoanza welcome please Mr. Kingwendu, karibu sana, hapa ndo Germany Muster, ukumbi si na nini, nikaona hapa sasa hivi. Basi nilipopanda tu pale kidogo kwa salimu watu wakafurahi sana na nini na nini na nini, nasikia mayowe ya watu mapepe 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 mapepe. Ona kumbe Kiswahili bwana. Mapepe kwa sababu tumechanganyika na East Africa nadhani kwamba na nchi mbalimbali za Afrika. Kwa sababu kulikuwa na Zambia, wa Zambia wapo, wa Nigeria walikuwepo, wa Nairobi Kenya ndo wengi, sababu walioniokodi pale promoter ni mtu Mkenya wanamuita Salim Mapapa akishirikiana na Hana Mpenzi ambaye ni mpenzi wake nadhani kitu kama hicho. Unaona bwana. Kwa sasa nikaona nikaanza kuenjoy sasa, nikafurahi nikaona kumbe hapa kuna Kiswahili tofauti ni hivyo nilivyotegemea kwamba nitaimba kwa Kiingereza.
Kiswahili kipo.
Kiingereza naanzaje kuimba sasa?
Naanzaje?
Na mimi sijajifunza kuimba kwa Kiingereza. Yeah. Bwana, ilikuwa la duniani mwana wani.
Sawa. Mbali na hayo yote, nitamani sana kusikia. Tuambie sisi wazungu sasa.
Wazungu wa waona wazungu gani?
Sisi ujitambulishe, utuambie.
Kizungu?
Ya, utuambie bana.
Ah, hiyo problem bwana, nitajiintroduce sometime broken English itakuwa ni problem sababu na Kingwendu hajaenda shule hamna. Hapa kawaida tu, how are you, fine, I would like to know where have you been my friend, no problem. Ask me question like that, imetosha. Watu washanielewa nimeongea Kiingereza cha ajabu duniani.
Umemaliza.
Nimemaliza. I would like to know where have you been. I don't know, ask me question like that. Nimemaliza.
If you don't
Labda my name is Mr. Rashid Mwishe Mzange kwa raha zangu.
umemaliza.
Visit sijui visit.
I was born in
I was born of the Mbagala something. Ila bebe nani
So elimu yako labda
Elimu ya kawaida tu.
sana.
Nilianza kumaliza darasa 7 83. Alafu umri ulikuwa eti umri nani, lika langu lilikuwa bado mfupi mfupi, mdogo mdogo, yani siwezi kufanya kazi sababu kipindi kile kimaliza shule unarudi Dar es Salaam kuja Dar kuja kutafuta maisha, kazi unapewa kazi.
Mfupi, mdogo mdogo. Okay.
Sasa ukiona kamili kako bado kafupi kadogo, unaonekana mdogo mdogo, huwezi kupewa kazi.
Huwezi
Kwa hiyo baba alinilazimisha nianze tena darasa la kwanza.
ukarudia.
Baada 83 namaliza, baba kaniambia hadi 84 uanze la kwanza. Na mimi nilikuwa napenda shule, nikasema haina shida, mimi nilikuwa bado kindogo ndogo, yani kingwendu kingwendu, kifupi fupi, kingwendu kingwendu lile, mtu mfupi,
Mdogo mdogo. Kifupi fupi. Kumbe Kingwendu Kingwendu maana yake ni mfupi. Okay. Ni kabila gani hiyo?
Mzaramo, hicho Kizaramo, Kingwendu.
Mzaramo, Kingwendu. Hapo hapo ndio ikabidi ulichukue hilo jina. Kwenye tasnia ya uchekeshaji uliingia mwaka gani?
Tasnia ya uchekeshaji, kipindi tangu mwaka 80 nakumbuka. Tangu mwaka 80 bado sidhani hata ulikuwa umeshazaliwa, sidhani.
Wengine hawajazaliwa kabisa. Okay.
80 ndo nimeanza kule mpaka leo niko hapa.
Maisha yakoje sasa?
Maisha
Kutoka miaka hiyo ya nyuma, teknolojia haijawa kubwa mpaka sasa hivi Kingwendu hello hello. Teknolojia imekuwa kubwa.
Ni kweli maisha ya nyuma kabla sijawa msanii, kwa kweli maisha yalikuwa magumu. Maisha magumu, hata ukitia maji haiwezi kulainika. Yani ni shida tu, lakini nilivyoingia kwenye sanaa kwanza, nilivyopata ile promo promo na nini, nikawa maarufu, watu wakanijua Kingwendu, Kingwendu, Kingwendu. Sasa ile Kingwendu Kingwendu nilikuwa nafanyilika, mambo yakawa mazuri, nilikuwa sasa napata kazi kwenye mikoa, kazi za ndani, kazi za nje na kazi za ndani. Naona nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam.
Okay.
Kwa maana nikisema ndani ya Dar es Salaam nilikuwa MC, naitwa kwenye MC Kingwendu MC bwana, tunakuomba na harusi yangu. Kingwendu na harusi yangu, lakini uje uchekeshe tu, lakini MC ni na hizo ni kazi za ndani hizo. La duniani wanakupenda sana Kingwendu. Watu wakiwa wametoka Arusha, Moshi, Mwanza, wapi Sengerema, wamekuja kukuona wewe hapa Kingwendu. Harusi inafanyika Kigamboni. Usisahau Kingwendu, uje basi Kingwendu. Gharama kuchekesha tu kidogo pale, heno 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 heno, milioni 2. Ah, hela nyingi jamani, unachekesha tu. Mimi na 500,000.
Punguza.
Kabla 500,000 siwezi kufanya kazi hiyo. Kwanza kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Kuwachekesha watu si mchezo, kuchekesha mtu alionuna.
Sio
Soma ziara, ongeza hapo.
ongeza.
Basi naongeza ongeza, nakupa milioni 1, ambia hapo sawa. Leta advance. Anatoa advance 500,000. Siku ya siku ikifika misho namsikiza MC anaenda enda anaenda enda, ratiba la Kingwendu na bili, ratiba yako ndio hapo kwenye chakula, perform safi. Naingia mwana, mimi nilikuwa na kikundi changu kidogo kama watu watatu hivi.
Naanza kuwapa la duniani. Watu wanalizika na maisha. Ndivyo maisha jinsi yalivyo, lakini zamani kabla ya sanaa maisha yalikuwa sio.
Yakaenda.
Maisha yalikuwa sio.
Okay. Unakumbuka labda kichekesho gani ambacho umekitumia labda mara nyingi sana watu walikuwa wanakipenda?
Kichekesho wanakipenda sana ile falsafa yangu ya kutoa ulimi. Hiyo sasa ndio ilikuwa la duniani.
Yaani hiyo umemaliza.
Mpaka leo watoto wadogo wanalamba mafua makamasi bila sababu za msingi. Yeah.
Ukipiga tu tayari
Mtoto naye ananiangalia na kilemu. Akirudi babake kazini, baba muone Kingwendu anafanyaje? Kingwendu anafanya akatoa na mambo ya babake aina ile, ana makamasi ananing'inia hivi. Akifanya hello hello, muone Kingwendu anafanya hello hello, analamba. Haya, asante mwanangu, ndio Kingwendu, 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 hello hello. Hiyo ndo iliwapa watu la duniani zaidi
na ukaendelea kuitumia.
na mpaka leo.
Ndio saini yako sasa.
Yes.
Hautaki kubadilisha.
Ah, sitabari kwa sababu zilikuwa nyingi. Kuna mmoja alikuwa hello. Kaondoka mbele ile.
Hiyo sasa hiyo ilikuwa ya
Ile ya mwanzo mwanzo ile. Na kati naingia tu na macho hello. Hello. Niko na hii ime expire sasa kama miaka mitatu nikaitafuta nyingine.
Uka-update.
Hello, nika update tena. Hello hello. Hello, nika download niko na hapa inafaa.
Inafaa. Ya kwako tu.
Mbona kazi? Na kweli watu ya kwangu nani tena ukimwona mtu afanya meno anaiga huyo. Ukimwona Mtanzania yote msanii anatoa macho huyo anaiga kwangu.
Anaiga.
Umeona bwana? Ukimwona Mtanzania anafanya hello hello huyo anaiga kwangu.
Kaiga. Kaiga.
Huyo ni kopi yangu mimi hiyo.
Tayari.
Mimi mwenyewe ndo original.
OG.
Unaona bwana? Na wengi wanaiga sauti yangu lakini bado hawajaipata na hawataweza kuipata. Kwa sababu hii ni OG. Yes.
Uliacha vipi kuimba sasa?
Hasa kama nimeacha kuimba niko fresh. Sema nagusa gusa, sio kama kina Diamond, kina Rayvanny kila baada ya wiki moja natoa albamu. Mimi nakaga kimya kama Dully Sykes vile, kama sio kama mwanangu Dully Sykes. Kama mwanangu Dully kimya kama sio mie.
Unatulia.
Dully hayupo kapotea jamani kunifanya. Akitokeza tu balaa duniani huyo Dully katoka.
Unaachia. Lakini haijatulia, mapepe ilienda sana mjini.
Sana sana sana.
Na alikuandikia.
Sana. Aniandikie nani? Yeah. Hapa nipo sina meneja, sina nani, sina mshauri, niko mimi alone.
Mimi.
Mimi ndo maana nimechelewa hata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube nimechelewa chelewa sana mpaka sasa hivi ndo nipo kwenye YouTube, lakini bado sijaanza kutrend kivile. Unaona bwana, nimechelewa sababu sina manager, sina mshauri.
Unatrend na
Ni mimi kama mimi mwenyewe tu nikikaa nifanyeje leo ni trend?
ukiamka.
Ah, heno heno, najiangalia kwenye kioo pale. Heno heno. Mwenyewe nacheka be. Kwa mimi nacheka hapa mambo watazamaji watacheka naye.
Yaani wewe ukifanya ukicheka.
Na watazamaji lazima wacheke. Washabiki lazima wacheke.
Wewe ukicheka
Nikicheka mimi lazima mashabiki wacheke. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana unakuta tumechelewa chelewa sisi wasanii wengi wa comedy hatunaga meneja. Kwanza tuko busy sana shughuli zetu, na meneja mara nyingi wanakuwa wababaishaji.
unababaisha sana.
Wanababaisha babaisha mno, wezi mno. Anatumia elimu yake kukuibia wewe kwamba mpaka hata po experiment nishaiba hela nyingi sana, nishajenga majumba kibao, nishanunua magari kibao, wewe umebaki kama zindiko dimema daindi.
Sana. Umetulia. Macho macho.
Hiyo ni problem. Kwa sababu tumechangamka comedy yani tuko vizuri, tunalitambua, tuna makaunti yetu sasa hivi kama kawaida, kama unavyoona mule kidogo kidogo, hatujaanza kupiga hela kivile, lakini
Piga hela. Tayari basi hela nyingi.
tunakaribia. Ila show zile za Ulaya ndo tunapiga hela. Kama utapata bahati ya kwenda Ulaya unapiga hela. Habari ndio hiyo.
Ulipiga kama shilingi ngapi ulivyoenda Ujerumani?
Confidential. Hiyo siri yangu, samahani.
Yeah.
Usitaki kujua maisha yangu, sawa?
Kama dola 3,000, 5,000.
Ndogo sana. Dola 3,000 5,000.
Kuanzia 20,000, 10,000.
Ah, wapi? Hela nyingi.
Kuchezea kwenye dola 50,000.
Hela nyingi sana, dola 50, what is this bwana? Hela nyingi sana kwa sababu show nitabidi nikupe tu siri. Show moja nipiga milioni 10 na maana ya Kitanzania, maana show tatu ni milioni 30. Muster, Bayern Munich na Frankfurt.
Hizo ndio nchi ambazo Ujerumani, mikoa
Hiyo ni mikoa ya Germany hiyo. Ni kama unavyoona Ulaya na ati Ulaya unavyoona Tanzania kuna Mwanza,
Tanzania. Kuna Dar es Salaam.
kuna Mtwara,
Okay, sawa.
kuna Dar es Salaam.
Bayern Munich.
Mwanza Bayern Munich, sababu Bayern iko mbali. Na Dar es Salaam ni Frankfurt. Mtwara Muster.
Ukaua. Watu walikuwa wanajaa.
So hadi kwa najaa, nimewajaza mapema kabla sijafika. Niko Dar es Salaam, watu wana hamu ya Kingwendu wamejaa hivi mapema kabla.
Haukupata mrembo wa kizungu?
Nitakosaje sasa? Mimi some boy HB nitakosaje sasa?
Hapo sasa. HB. Ikawaje?
Ikawa la duniani kama kawaida imekuwa bila kumwagilia maji. La duniani mwana wane.
Nilikuona kwenye siasa pia.
Yeah. Hey, kwenye siasa tena unauliza kibada mwanangu. Yeah. 2015 kwenye siasa kama kawaida nikatia nia ndani ya Kisarawe nyumbani nilipozaliwa.
Fomu walikuwa wanachukua watu wengi.
Sana. Walichukua watu wengi, lakini mimi nimefanikiwa kuchukua fomu na nikafanikiwa kupiga kampeni na campaign.
Kampeni.
Kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2015 katika ngazi ya ubunge. Yes.
Changamoto zilikuwaje?
Changamoto uchawi.
Misumari, unajua
Changamoto ni uchawi hatari. Yeah. Bwana, nilikuwa sijajua wanasiasa wanarogana.
ya kweli hayo.
Yeah. Wanasiasa wanarogana, mimi nilikuwa sijui chochote maskini ya Mungu, lakini nikaambiwa na wazee, bwana, kama unaingia kwenye siasa unatakiwa ufanye 1 2 3.
Ukaingia kichwa kichwa. Na wewe umefanya.
Nikaona okay, sawa. Wewe nilikuwa sijafanya ningefariki dunia.
Vitu vizito sana.
Sana. Sana. Kama ingekuwa sijafanya sasa sipo duniani. Lakini nikahangaika mwanamume safi, niko vizuri, nimeweza kampani zangu vizuri, japo nilipata ajali zile tatu za kutengenezwa.
Uko vizuri.
Nimetengenezewa ajali tatu lakini hazijanisumbua hata kidogo, nimepona mpaka leo sijateuka, sijafanya lolote.
Papa ukapona. Hauna mchepuko.
Siasa mbaya, mchezo wa siasa si mchezo.
25 una nani tena?
Wewe 25 kama kawaida.
Auogopi sasa.
Niogope nini sasa?
Ushajipanga.
Kama mapenzi tu, what is this bwana?
Hapo kwenye mapenzi.
Siasa kama mapenzi tu, haina shida.
Kweli.
Haya. Unaogopa nini sasa? Ukiona utamu leo ni bado kidogo nyingine niitwe mheshimiwa bahati mbaya ukarudi somba ukome, unarudia tena mara nyingine, mara pili karudia tena Ilala pale mwaka 2020 2020 ile nini na nini, bahati mbaya nikafeli. Sikomi tena, nimeona utamu zaidi kwamba hapo kuna utamu fulani, huenda nikafanikiwa. 25 kama kawaida.
Ndani ya
Mimi mwanajeshi wewe, siwezi kuogopa vita hata siku moja. I'm telling you very serious, sure. Yeah, bebe nangu.
sawa. Tupo kwenye kizazi kipya. Na wewe umri wako ni tofauti kizazi cha zamani.
Kizazi cha zamani
Sasa hivi kumekuwa kuna vyakula vya aina tofauti tofauti. Na kumekuwa kuna tatizo la nguvu za kiume. Ushalisikia hilo tatizo?
Sana. Sana.
Kuna kijana yote ambaye aliwahi kukwambia labda ana tatizo kama hilo?
Kijana wangu kabisa ambaye kwamba kijana mdogo sana, nimeimba naye mapepe huyo. Kijana mdogo katika wale wawili, sikwambii ni nani.
Sawa.
Wako hii pale. Kuna mmoja kaimba la duniani verse ya kwanza pale, kuna pili, kuna tatu.
Wote ndio natuambia sasa.
Sasa kuna mmoja wapo pale sasa. Huyo dogo ndio nilikuwa naenda naye sana mikoani. Akipata la duniani, anakuja kuniuliza, bwana mzee. Bwana mimi yani ili nikiingia tu uwanjani, nikisha refa akishakanyaga mpira akasema pie, nikishaga mpira nimemaliza hapo hapo, sendi kokote.
Natoka.
Nikikanyaga ta ta ta, chenga ya kwanza tu ya pili nishanyang'anywa mpira na hali ishakuwa ngumu kweli.
Bwana.
Kijana mdogo hivi. Wewe mzee unatumia nini? Kama mimi mzee situmii chochote isipokuwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunakula vitu vya chukuchuku bila mafuta. Alafu kipindi cha nyuma vile vile uzazi wetu sisi, yani kuzaliwa kwetu sisi kipindi hicho kulikuwa hakunaga mahospitali mengi. Hospitali inaweza ikawa moja, lakini hospitali hiyo inaweza ikawa ina kilomita 50 kuifuata mpaka ifikie hospitali.
Kuifuata.
Kwa hiyo mara nyingi sana sisi tulikuwa tunatumia miti shamba.
Shamba.
Ukiumwa malaria kidogo, baba akigusa hivi tayari huyo kakimbilia porini.
Kwenye mzizi.
Akirudi kana mzizi, hapo chemsha hiyo.
Achemsha.
Hapo atajifunika. Ukinywa mzizi wako kujifunika tayari, kesho kesho kutwa uko vizuri. Unaona bwana? Kwa hiyo hata dawa za ndani si za ngili si nani zile si ndo nasikia kama ngili, kuna miti shamba safi. Kwa hiyo tumekuwa wa miti shamba. Hatujakuwa kwenye mambo yenu haya mafuta mafuta.
Na chips.
Hivi mpaka leo unajua mimi sipendi chakula cha mafuta, yani mboga mboga za mafuta zile. Mpaka leo Sipendi tangu nimekuwa mpaka sasa hivi napenda vitu vya chukuchuku sana.
Nachemsha sana.
Wanangu, sina ni baba chukuchuku bwana wewe, mambo ya zamani. Nikamwambia sawa, kule ni nyie hizo za mafuta.
Na mafuta.
Hivi ndio nakwambia mpaka sasa hivi sisumbuki na miguu, si miguu iume, sijui na kisukari, sijui sina nguvu za kiume. Kakwambia nani? Niko vizuri. Nipe dada yako uone kazi sasa.
Tena.
Kwa kweli niko fresh. Sema vijana sasa mafuta mafuta kweli kwa wanavyosema. Nipo si mafuta, si vyakula na vyakula kula. Sijui mimi sio daktari. Yeah, sio daktari.
Ulimshauri nini sasa?
Lakini sasa si kwa nini watoto sasa hivi wana expire mapema sana katika mapenzi.
Ulimshauri nini huyu kijana?
Kijana kwa kweli alihangaika kwa ganga kienyeji. Alihangaika akanijaribu kuniambia, bwana baba, na wewe kama utapata safari zako za kwenda Mwanza kwa watani zako kwa Wazaramo, wala Wasukuma si watani zangu. Kama unaenda huko Mwanza kwa Wasukuma wengi wachawi wachawi wanajua mambo haya hapa, basi nisaidie ndugu yangu. Nikasema sawa, kama Mungu akipenda atacheki. Basi nikajaribu kutafuta tafuta na nini, kweli nikampata mtaalamu mmoja wanamuita Bwana Maria. Mwana Maria.
Msukuma.
Msukuma Mwana Maria yuko vizuri. Bwana mdogo kama wewe tu. Lakini ameulisi kuulisi wa babu yake, mtaalamu huyo dogo. Ndio nikamuelekezea Mwana Maria, bwana Mwana Maria, kuna kijana wangu mmoja yuko hivi hivi nimba na mapepe ule pale vesi fulani na nini, nikasema lakini sasa huyo dogo ule akipanda mlima Kilimanjaro afiki kule, akianzia tu katikati, hata kati hajafika tu tayari anashuka mwenyewe kabisa, anateremka, anaanguka, anaporomoka, anaishia chini bila sababu za msingi.
Moja mbili tatu. Fiki mwisho.
Ilikuwaje hiyo? Akasema sawa, huyu kijana kuna vitu fulani anatumia tumia havimfai, basi sawa, ngoja nikutafutie dawa, kwa sababu ana watoto watatu huyo dogo mwanzo mwanzo, lakini alipomaliza watoto watatu kuja kutafuta wanne ndio hilo tatizo likaanza. Yeye mwenyewe alihisi labda mke wake alimroga, kumbe hamna, ili asitembee nje, kumbe hakuna, ni matatizo yanatokea tu kwa vijana, kwa vyakula vyenu vya sasa hivi. Sijui kama uko vizuri. Naona bwana sasa mimi na wasiwasi na wewe hauko sawa.
Sawa.
Naona bwana.
Kama una mtoto
Kwa hiyo Mwana Maria yeye alijitahidi kunipa vidawa fulani nimpelekee yule dogo. Nikampeleka dogo. Sasa hivi yuko vizuri kweli bwana, ni Wasukuma hatari. Wasukuma watani zangu. Wana dawa.
hatari sana.
Yeah.
Ndio alikupa ya siasa?
Sasa ulijuaje? Ugoda kama niligusagusa mwanangu. Unaona, kwa hiyo dogo akanipa Mwana Maria akanipa ile dawa, nikampelekea dogo kule, akajaribu jaribu, akamwambia huwa anakunywa na hapa anachemsha, anaoga, asioge na sabuni. Naona bwana, asiingie kwenye tendo la ndoa baada ya wiki mbili. Sawa, nikamuelekeza na kweli. Sasa hivi yuko vizuri.
Yuko fiti.
Napomzungumzia kijana wangu huyu sasa hivi yuko vizuri hatari.
Sasa KINGWENDU una wake wangapi?
Wake sema mke wake wa nini? Sema una mke na watoto wangapi?
Umeniambia uko vizuri.
Sio wake.
Umeniambia uko vizuri, ukaniambia Ujerumani.
Vizuri sana, niko vizuri mno, lakini sio malaya.
Ujerumani ulifanya.
Unajua kusema wanawake wangapi, mimi ushaniona kama mimi malaya na wake wengi. Dogo, tuheshimiane sawa? Mimi nina mke mmoja na watoto sita, baba jamaa mmoja, watoto zangu hao.
Kweli?
Yes.
Umewezaje?
Nimewezaje? Si uvumilivu na kuangalia kujitambua.
Utoki nje kabisa.
Kutoka sitaki nje hiyo kabisa hiyo bibi mwenzangu eh.
Ndio tuambiane. Sasa wewe
Kutoka unatoka, lakini sasa usakiziwe mimba kwamba mimi na mimba yako. Si mimi na nini, hakuna, unatoka lakini ile kimya kimya kinyemea, afu mpaka uangalie unalenga. Mimi si msanii mkubwa duniani, Tanzania si Afrika.
East Africa
So nikurupuke tu na Samsung basi nipame twende tukapate raha duniani. Hakuna hicho kitu. Bwana, nalenga.
unaangalia kwanza.
Nalenga hapa hapa pako vizuri. Hata mwezi mzima niko hapo hapo nalenga sehemu moja. So nyewe vijana mnataka huko, njoo twende. Kesho wewe njoo twende. Leo unachukua hata watano sita unaenda nao. Nini hiyo? Ukiuliza wewe rijali na wazimu. Unaona kweli na watoto sita, baba mmoja, mama mmoja.
Hongera sana.
Watoto wa kike wako watano, mtoto wa kiume yuko mmoja.
Tunaweza tukapata
Sina mtoto wa nje. Hata huyu.
kuoa na patikana.
Wapo wanangu.
Saizi yetu.
Sasa nikuoteshe wewe moyo una wazimu, una nini?
Tatizo nini sasa?
Nikuoteshe muuni kama wewe?
Sasa huyu ni umeanzia
Wewe elekanaga na nene. Yeah.
KINGWENDU, nilikuwa nataka kufahamu kidogo tathmini yako kwenye upande wa siasa toka tumempoteza aliyekuwa Rais John.
Yes. Pombe Magufuli ya.
Unaonaje siasa inaenda wapi?
Kwa sababu wewe pia umo ndani ya siasa.
Siasa iko sawa. Sema kuna vijungu vijungu, majembe majembe na makundi makundi katika siasa, sawa. Hiyo inaeleweka na haitaacha hata siku moja, haitakoma kwa sababu ndio full style ya katika mambo ya siasa. Ila kimaisha tunaenda vizuri. Naona kwa sababu rais tulionaye sasa hivi anajitahidi na iko sawa. Unaona bwana, anafuata nyayo za mheshimiwa, sio zote. Sawa, sio zote. Kuna baadhi ya nyayo za mheshimiwa anazifuata, lakini sio zote. Mfano nyayo anazifuata kuendeleza miradi. Unaona bwana, miradi yote na miundombinu ambayo kwamba barabara zilizoachwa na mheshimiwa, kuna flyover zile zinamalizika malizika vizuri. Unaona bwana, kuna ile treni ya umeme mama anaendeleza vizuri. Ndio maana mama akasemaje, kazi iendelee, na ni kweli kazi inaendelea. Kiukweli kabisa mimi sio mnafiki, nampongeza sana mama. Mama yuko vizuri kwa kweli, mama yuko sawa, hatukutegemea kwa sababu kuna kipindi tukasema mama huyu jamani, jamani mama ataweza kweli jamani, ataweza kama mikiki mikiki ya mzee Magufuli ataweza. Lakini alianza kidogo na lenale, lakini alivyokomaa sasa akajitoa mwanga kwamba hebu ngoja nikomae watu wanione kama kweli na niko kazini, na ni kweli mama kakomaa, kakomaa mpaka sasa mama yuko vizuri. Umeona bwana, kumletea hata ujinga ujinga hata kutumbua.
Kweli kweli.
Ukileta ujinga ujinga wako sije umsemee mafumbo si mama anakopa madeni, si madeni mengi, sina nini. Madeni yana maana yake, anakopa madeni kwa sababu kumaliza mambo aliyoacha mheshimiwa. Unaona bwana, amesema kwamba mambo ya nani kazi iendelee. Itaendelea vipi kazi bila hela? Kama huna hela wewe kazi itaendelea? Bila hela utakula. Kwa kazi iendelee lazima aangalie mfuko wa ndani ulivyo. Sawa? Mfuko wa ndani hautoshelezi. Anafanyaje sasa? Sawa? Tuna madini, tuna nini, tuna kila kitu. Lakini mpaka ufuatilie hivyo vitu uweze kumeki itachukua muda sana.
Lazima.
Unaona bwana? Lazima tukope na tulipe. Tukope tulipe. Kwa hiyo mama yuko vizuri, mama hana makosa. Amekopa kwa sababu anataka nchi yake iwe na maendeleo. Anahitaji Watanzania wawe na maendeleo. Awafumbue macho wa Tanzania, awatoe gizani, awaweke kwenye mwanga hivi. Na ndivyo alivyo mama.
Okay.
Umeona bwana, anatuweka kwenye mwanga, anatutoa kule giza, anatoka kwenye mwanga. Umeona? Anafuata nyayo za mheshimiwa na yeye mwenyewe pia na haki zake anafanya mambo mazuri. Tunamfurahia sana kwa upande wangu mimi. Kama kuna watu watambeza Watanzania wenzangu wengine na nini, lakini kwa kweli mama yuko sahihi.
Msimchokoze kwenye swala.
Kukopa kwenye pesa ile, kukopa yuko vizuri sana. Unaona bwana? Kwa hiyo mama yuko vizuri.
Iko vizuri. Sawa.
Yuko vizuri na ikiwezekana 2025 huko tukimpa duniani mambo yangeendelea vizuri sana.
No, unampa mingine tena. Endelee
Lakini ndio Watanzania tena, oh, mwanamke yule, oneni mambo anayofanya sasa. Si mwanamke, oneni kazi anayofanya.
Mama mazito.
Kasimama kama dume. Ukimuita ujinga ujinga kuogopa, sema mwanangu samahani, umeharibu hapa sekta yako haiendi vizuri mwanangu, jitahidi. Hana hiyo, akamwambia we hapo ulipo kama umeharibu rekebisha.
Rekebisha.
Kinyume cha hapo kwanza kachezee maisha segelea. Alafu tukutathmini vipi una mali gani uliodhulumu wa Tanzania irudishwe kwenye serikali. Ndivyo mama alivyo. Safi sana. Is very nice mama, ongea. I love you mamangu. Wewe safi sana. Yes.
Unafanya kazi gani tofauti na uchekeshaji?
Uchekeshaji tofauti, kuna viradi vidogo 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 tu. Kwa kweli sisi maskini tunaishi Mbagala, hatuna miradi mikubwa kutokana na hatuna pesa za kutosha. Unaona bwana, unajua ukiwa na hela za kutosha miradi nayo inakuwa mikubwa. Ukianza na milioni 100, sijaikamata tangu nizaliwe. Nikikamata milioni 100 unaweza kusema KINGWENDU tajiri, kumbe kawaida sana miradi nishaibuni tangu nyuma, sipokuwa ni pesa.
Umeshazikamata zaidi ya milioni 100 lakini hujawahi kuzikamata kwa pamoja.
Yes, very nice. Uko vizuri. Nishakamata zaidi ya milioni 100, lakini sio kwa pamoja.
Na unazita
Nishakamata zaidi ya milioni 10, lakini sio kwa pamoja. Nishakamata zaidi ya milioni 5, lakini sio kwa pamoja.
mafungu mafungu sana. Okay.
Umeitwa show sehemu umechukua milioni 2. Umetumia na familia imeisha. Umeitwa sehemu si Mozambiki umechukua milioni 5. Unapanga panga mafamilia yako na nini, siku watoto wakasome hivi na hivi hapa sijui nini tuongeze nyumba moja na nini, imeisha. Umeenda Ulaya umechukua milioni 10, milioni 15 imeisha. Unapanga panga mipango, lakini ile ya milioni 100 ile Kingwendu mzigo wa milioni 100.
Jiheno heno.
Unafikiri nitatetemeka ama nitakuwa kichaa au nitarukaruka mitaani huko nikatafuta mademu nikapata hela duniani? Hakuna, ile ngoma inaingia benki kimya.
Mipango mingi.
Afu nakaa huko nyuma nilikuwa nafikiria nini? Na babu narudisha nyuma. Nilikuwa niweke maduka ya hardware, hela nilikuwa sina. Sasa naanza nayo.
Unaanza nayo.
Nilikuwa nianzishe hospitali ka dispensary kangu mwenyewe. Nilikuwa sina hela, sasa naanza nayo. Nilikuwa nianzishe ka shule cha nasari, ka shule watoto wasome some wapate elimu, nilikuwa sina hela, naanza nacho. Ndivyo ilivyo. Lakini mwenzangu na mimi vijana vijana kama nyinyi mkipata milioni 100 mnaruka kama vile we takuua.
Nipe uone. Mipango ni mingi sana.
Ni milioni 100 unafariki, yaani wewe nadhani kwa maisha magumu una hela hapo ulipo. Alafu na mawazo mengi unawaza, ndoa huna, hujaoa. Una tena hapo ukipata milioni 100 kwanza kwa pop una wake watano ghafla bure upate kwa sababu una hela zako. Starehe nyingi sana kwa kwenda mbele. Nakupa ndani ya miezi 3 milioni 100 wewe huna, kijana wewe.
Naona. Mnasaidiana vipi na wasanii ambao ni wachekeshaji wenzako kama wakina Senga, kina Pembe, wale ambao mlikuwa kipindi cha nyuma? Mnakutana?
Vibaya mno. Tukiamua tukutane tunakutana na tunaga dharau.
Okay.
Ukimpigia Senga, bwana brother, kuna 1 2 3 tukutane Mbagala, anakwambia sasa kwa nini hiyo? Labda Jumatatu, Jumamosi, Jumamosi sawa. Ingekuwa Jumapili labda ingekuwa na kazi zangu nyingine. Jumamosi safi bro. Haina noma. Tunakutana nyumbani kwako wapi? Na tunakutana Zakemu hapo Dar hivi pale safi. Tupate 1 2 3 tupange mipango. Kwa hiyo sisi tunakutana sana iwapo kama tuna jambo letu.
Na jambo letu.
Tukiwa tuna jambo letu tunakutana Bambo, Mtanga, Senga, Pembe, Kingwendu, Masai ambaye nyota mbovu. Wewe kijana wetu tuko naye. Unaona bwana, Mkojani kijana wetu tumemtoa hivi karibuni naye ametrend yuko fresh tano.
Yeah. Fresh.
Tini White kijana wetu na huyo yuko vizuri. Lingo tunawaita wale sasa tena wale wanatuheshimu sana sisi kwa sababu sisi ndio tumewatoa. Tumewafanya mpaka wawe kwenye link ya juu. Wao kama wao wenyewe sidhani kama wangeweza, lakini wangechukua muda sana kutoka. Ila mimi na marehemu Mzee Majuto tumeamua kuwachomoa chomoa tuungane ungane nao. Safi. Unaona bwana. Kwa wametoka vizuri, Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kutoka. Tini White, Lingo, Mkojani. Hao tumewabeba vizuri na wako vizuri sasa hivi. Kwa hiyo tukiamua kwamba tunahitaji tukae kikao, tuna jambo letu, tupange pange mipango yetu. Kwa nini wenzetu wanasumbua na hela, sisi hatuna hela kwa nini? Tunakaa kikao na tunaamua kikao cha kiutu uzima kabisa fresh na mambo yanaenda vizuri.
Mko serious
Hey, serious. Serious.
kabisa. Hamna chuki yoyote.
Sisi kwanza wasanii wa comedy hatugombani gombani kama Bongo Flava hao. Na wasanii wa nani wa Bongo Movie.
Kwa Bongo Movie.
Wanajiona Handsome Boy kugombana gombana gombana mademu. Sisi hatunaga hizo hapo. Sisi tushalizika maisha yetu. Sisi tuko tuna perform kipindi hicho show 200,000, 300,000, 150,000, mpaka tukaja kuperform show milioni 3, milioni 4, milioni 5. Naona bwana, kwa tuone ajabu. Sisi tuko vizuri, hatuna shida. Tukiwa na jambo letu tunaitana, tunakutana, tunalimaliza, tunapanga mipango vizuri. Kwisha, serious.
Okay. Mwaka 2022 umefanya vizuri sana kuanzia 21 tumekuona kwenye ma YouTube huko. Comedy zimekuwa ni nyingi sana za Kingwendu. Ukiandika Kingwendu unakutana na comedy nyingi.
Nyingi sana. Tena ukiandika Kingwendu Fataki, unakutana nazo nyingi.
Nyingi sana.
Kingwendu Fataki, na mimi ndo Fataki kweli, si mchezo.
Ushawahi kutoka na videnti?
Kimchezo mchezo tu, lakini sio kikweli kweli.
Kiukweli kweli. Hawezi kukamata sasa hivi.
Kikweli haikuwa. Kivipi?
Haukamatwi.
Kivipi?
Haukamatwi.
Kivipi?
Sema tu kweli.
Awe kakwambia nani? We. Serikali ya babako hiyo. We bwege ni fanya maovu uone. Tena naanza.
Uliwahi zamani, haina historia hiyo. Zamani uliwahi.
Ukiwa fataki hata kidogo.
Hakuna wewe hata kidogo, najua hata kwa namna yote sijawahi hata.
Katika namna yoyote ile. Hujawahi kutamani mwanafunzi? Sketi.
Kwa sababu kwanza zamani ukimwona mwanafunzi sasa na dadako, shangazi yako, mdogo wako, jirani yako, halafu sasa wewe umri wako uko juu, una miaka 15, alafu na katoto jirani yako ana miaka 5 tu, alafu ukafanya ujinga ule, au wewe umeshaanza bare una miaka 20.
Eh. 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 Okay. Mm.
Naona bwana hapo uko vizuri, alafu ukafanya ujinga na katoto kadogo cha miaka 3.
Mm.
Haijawahi kutokea. Hizo akili hizo sinaga hizo.
Kweli.
Akili mbovu za hivyo.
Hauna. Na ni handsome boy.
Hata siku moja. Tena kwa sasa hivi ndo na watoto wakubwa kabisa. Nacheza tu hizi fataki kwa sababu nitafanyaje? Natafuta maisha. Lakini bado najisikia sio. Umri nilionao kucheza fataki, yani kucheza na vitoto vidogo.
Sasa si ndio fataki maana yake mtu mwenye umri mkubwa.
Haya una ila sasa hizo nacheza naelimisha kwa sababu hiyo tabia ipo Tanzania.
Eh. Mm. Yeah.
Wengi sana wana tabia hizo. Mtu mzima kama mimi anapenda vitoto vidogo vidogo kuanzia miaka 18 20. 18 20, vitoto vibichi vibichi. Ajua kwamba hapo anapata la duniani. Hataki wazee wenzake kwa sababu washakubuu, washapitia mengi, washakopa mishale mingi. Kwa hiyo anataka vidogo bado vibichi havijawahi kupata matatizo zaidi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo hapa sasa atapata la duniani.
Mm.
Ndio wengi wana tabia hizo, na ndio maana mimi nimeyaona hayo. Kwa hiyo ndio maana mimi naandika na act hivyo. Naandika na act hivyo.
Ah, unaandika mwenyewe pia script zako?
Naandika mwenyewe.
Okay. 2022 sasa labda tutegemee kukuona na project zako mwenyewe.
Yes, yeah. Yeah, project zangu mwenyewe 2022 nishajipanga vizuri. Kuna tamthilia itakuja ambayo tayari nishaanza kuiproject vizuri. Alafu kuna nyimbo moja ambayo kwamba watu washabiki wanasema KINGWENDU tukusikii.
Nataka kuachia simu.
Tangu umeimba mapepe na nini na nini. Sasa mbona utupila duniani? Kama kwenye nyimbo nagusa na naingia na kutoka. So kama utengeze albamu kama mwimbaji kama Diamond, hapana. Mimi ni msanii wa kuigiza, ni msanii mchekeshaji, ndio fani yangu. Lakini kule kwa sababu na mimi kidogo babangu alikuwa msanii anaimba imba, na mimi nimefuata urithi wa baba, nimejaribu mapepo watu wameikubali. Na maana mimi niko vizuri.
Ile.
Kwa maana mimi kwenye kuimba naingia na kutoka.
Okay.
So nigande kwenye kuimba kama alivyoganda Diamond ama Rayvanny ama msanii mwingine wa Bongo Flava.
Unaonjesha
Nawaonjesha, wakiipenda ndio imependa safi duniani. Sasa hivi ndio hivyo najipanga tena na nyimbo ama piano.
tena.
So tena tunaenda na wakati bwana.
So tena tunaenda na wakati bwana. Nyimbo zinazo trend na zenye zinazoita sasa hivi ni nyimbo za mapenzi katika Bongo Flava.
Nyimbo zinazo
Ikaja kaja tena mapiano nayo pia nayo. Kwanza mapiano hainaga shida.
Amapiano. Amapiano.
Amapiano abebe nango.
Uisha.
Amapiano inaga shida kwa sababu kwanza uimbi sana kivile unaiacha tu biti wewe unaingia tu
Yende bebe nango, ye, tulaga tuje. Bebe nango, ye, tulaga tuje.
angu tulaga
Tulaga, ye, tulaga tuje. Bebe tulaga, tulaga, ye, tulaga tuje. Nene KINGWENDU, ngwendu, ngwendu lile.
Kuingira Dar es Salaam. Tinali kujibujo. Shishi tambi nulu budumi.
Hebudumi.